Bunge la Maisha hapa Radio Maisha pekee.
Kumekuwa na mazungumzo mengi sana nchini Kenya kuhusiana na chama cha Jubilee. Kabla niende likizo, ilikuwa kuna changamoto nyingi tu sana, especially kati ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi pia akaweza kuachisha kazi baadhi ya viongozi wa kamati kadha wa kadha, kina Murkomen, Kihika waliachishwa kazi. Leo hii inasemekana kwamba pia kuna watu ambao watakuwa wanaachishwa kazi. Mmoja wapo ambaye atakuwa anaachishwa kazi ambaye inadaiwa ni huyu ambaye ni naibu katibu mkuu katika chama cha Jubilee, Honorable Caleb Kipkemei Kositany. Duale pia tunafahamishwa kwamba huenda ikawa atakuwa anaachishwa kazi katika chama cha Jubilee, na imekuwa ni tussle ambayo haieleweki. Je, ni masuala ya siasa mwaka 2022 ama ni kitu ambayo imekuwa personal? Juzi tumeona kwamba wale ambao walikuwa wameachishwa kazi katika Jubilee walienda katika jengo ambalo linaitwa Jubilee Asili wakakutana na naibu rais. Je, ni chama ama ni jina la jengo tu? Kutusaidia kung'amua haya yote basi ni mbunge wa Soy Honorable Caleb Kipkemei Kositany ambaye pia ni naibu katibu mkuu katika chama cha Jubilee ambaye ni deputy wa Raphael Tuju. Atakuwa anaongea nasi asubuhi leo katika Bunge la Maisha, atusaidie kung'amua, maana yeye pia ananiambia kwamba sasa hivi anaelekea katika mkutano ambao uko leo pale. Je, atafika? Ataongea? Itakuwaje? Wacha tuongee naye Mheshimiwa Caleb. Habari asubuhi Mheshimiwa.
Nzuri sana Mia, habari yako?
Mimi nashukuru Maulana, umeamka salama leo hii?
Tumeamka salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu
Tunapoongea nafahamishwa kwa kwenye gari unaelekea kwenye mkutano.
kabisa. Niko kwenye gari naelekea mkutano kule KICC.
Naam.
Hapo awali nilikuwa nimesema kwamba sitahudhuria kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine na ilani ya mkutano ilikuja kama imechelewa, lakini wale nilikuwa nakutana nao wamekubali tusongeshe mkutano hadi baadaye ili niweze kuhudhuria.
Naam. Sikutishiwa.
Sio kutishiwa, siwezi kutishiwa mimi.
Sikutishiwa mheshimiwa.
Wenye kunitishia ni watu wa Soy walionichagua, sio mwingine.
Maanake wale mkutano wa State House hawakuenda wengine na sasa hivi hawana nafasi zao na nyadhifa zao kwenye bunge pia. So wewe ni mkutano ulisongezwa mbele ukasema wacha uhudhurie.
Nimesema wacha nihudhurie kwa sababu sitaki kuambiwa, nataka niwe mwenyewe kusema mimi kwa sababu nilikuweko.
Naam.
Kwa hivyo nataka niwe pale nisikize, kama tutakubaliwa kutoa maoni nitoe, kama hatutakubalia nishuhudie yale yote ambayo yatatendeka.
Are you going to feel safe kama uko pale ndani ya KICC wewe mwenyewe?
Well, kwanza ile naogopa ni corona, kwa sababu tuliambiwa jana na waziri, hata ukiitwa mkutano na nani ambao mnaenda kukongomana usiende, lakini wacha twende tu tuone yale masharti wameweka kulingana na COVID-19, alafu tutajua tukiwa pale.
Kama naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee, hebu niambie, Jubilee kiko sawa? Chama cha Jubilee kiko imara?
Hakiko imara, hakiko sawa. Jubilee imepotea barabara, imekuwa ni chama kinachoendeshwa kibinafsi, sio chama cha kitaifa tena. Na ndipo unaona mambo mengi ambayo yanafanyika. Watu wametolewa kwenye nyadhifa ambazo walikuwa wamehifadhi kulingana na ile kazi waliofanya ili tupate ushindi ya chama cha Jubilee.
Naam. So ukisema kwamba hakiko imara, ukisema hakiko imara, nini haswa kinaleta kutokuwa imara kwa chama hichi ambacho ndio kinaongoza nchini?
Unakumbuka kwamba unajua Mia, chama ni mahali ambapo mnaketi na mnajadiliana na mnakubaliana.
Naam.
Na wewe unaweza kunishawishi nikubaliana na wewe, mimi naweza kukushawishi ukubaliane na mimi.
Naam.
Hatuna hiyo nafasi kwa Jubilee. Hatuna hiyo nafasi ya kujadiliana. Ni kuita mkutano kwenda mnangojea masaa mawili matatu, basi kiongozi wa chama anakuja na mahasira nyingi, anasoma list, anasema maneno yake, alafu anasema mkutano mwingine ndio mtakuja kuongea. Wale wanaweka mkono juu, mtakuja kuongea kwenye mkutano nyingine, na mkutano inaisha hivyo.
Huyu kiongozi ni nani?
Kiongozi wa chama,
Nani ambaye?
wewe wajua, party leader wetu Rais Uhuru Kenyatta.
Naomba umtaje tafadhali. Kwa hivyo ni kama anawasomea kama watoto pale.
Tumesomewa my friend, tumesomewa sana, na sio mara ya kwanza, sio mara moja ama mbili, tumesomewa sana mara tatu hivi.
So kama kwa mfano wabunge mnaongeleshwa vile, pengine huwa mnachukua hatua gani? Maanake najua kuna policies za chama na sheria za chama ambazo mnaweza fuata kuweza kuaddress situation kama hizi. Pengine baada ya kusomewa vile, huwa mnachukua hatua gani kama viongozi wa chama?
Unajua hata ukichukua hatua, unajua kuna ile ofisi ya rais.
Naam.
Ofisi ya sio rais mwenyewe, ofisi ya rais ambaye inafaa ipewe heshima yake.
Naam.
Kwa sababu hiyo ni ofisi ya kitaifa. Kwa hivyo inabidi saa zingine sasa unajaribu kufanya balancing.
Naam.
Sijui balancing kwa Kiswahili ni neno ipi? Inabidi unajaribu kufanya balancing.
Unachuja tu. Unachuja chuja tu yale maneno ambayo ufanye. Naam.
Unachuja chuja.
Naam.
Kwa hivyo katika ile heshima ya kuheshimu ofisi ya rais, inabidi maneno zingine umeze tu.
Lakini kaka, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mbunge umechaguliwa, kisha kwenye chama una uongozi fulani kama naibu katibu mkuu, sio?
Yes. Ndio.
Ina maana kwamba hamtapokea malalamishi ya wanachama kwa sababu mnaogopa ofisi ya rais?
Sasa kama unapokea malalamishi unayapeleka wapi? Kama mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa mkutano ni yeye rais mwenyewe, na hataki mtu yeyote aongee, hataki swali. Kwa hivyo utafanya nini? Yeye ndio anaanzisha mkutano, yeye ndio anafunga.
Hili jambo limekuwa kiendelea kwa muda gani, mheshimiwa?
Unajua tangu tuchaguliwe mwaka 2017 tumekuwa na mikutano tatu peke yake.
Naam.
Na hizo zote ni za kusomewa. Zote.
Sasa na mbona mmekuwa kimya tu hamuongei, na tunaona naibu rais pia haongei, ama yeye pia yuko pamoja na rais katika masuala ya kuweza kuwasomea nyinyi kama wabunge?
Hakuna. No. Naibu wa rais huyu sisi hukutana naye, sisi hujadiliana, sisi huketi na tunazungumza.
Naam.
Wakati wa mankuli tunaketi tukinywa chai za asubuhi ama tukila chakula cha jioni, huwa tunaketi na yeye kukutana na wabunge tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti na kufanya mikutano na kuongea na kusikiza shida za wabunge na kujaribu kutatua kulingana na ile uwezo wanao. Lakini kwa hakika rais wetu hatujawahi, mimi nikiwa hata katibu mkuu sijawahi kuketi na yeye tujadiliane, aniambie hali ya Soy Q vipi, mnahitaji namna gani, ama hata hiki chama maoni yangu ni hii, wewe unaonaje, tujadiliane.
Naam. Naam.
Hata mkutano ndogo wa NEC wa Jubilee ambaye haipiti watu 15 hatujawahi fanya.
Naam. Hizi hisia zako Mheshimiwa Caleb ni sawa sawa na hisia za naibu rais pia? Yeye pia anahisi kwamba hawezi kukutana na rais kuongea naye ongea masuala fulani.
Sasa hapo utatafuta naibu wa rais basi.
Umesema wewe unakutana naye mnakula chamcha, chajio na pia kiamsha kinywa.
Yes, lakini hatuongei juu ya uhusiano yake na rais kwa sababu hiyo iko juu kwa kiwango chetu. Sisi tunaongea katika kiwango chetu.
Tunaongelea Mheshimiwa Caleb, tunaongelea masuala ya chama, jinsi nyinyi mnasomewa. Labda si mnafika kwa naibu rais kumweleza matatizo yenu labda nyinyi.
Hata tukimweleza mia ataipeleka wapi?
Naam.
Na tumetoka mkutano moja sisi wote, na mwenye kuongoza mkutano tumekuwa pale wote pamoja.
Kwa hivyo yeye pia yuko pale ndani anasomewa kama mtoto.
Sisi zote tunaketi hapo tunasikiza. Yeye hasomewi, lakini sisi wabunge ndio tunasomewa. Na yeye amekaa kwenye high table, kwa hivyo sisi tunakaa kule chini ndio tunasomewa.
So niulize swali, kama wabunge ambao juzi walienda katika jengo la Jubilee Asili, wewe ulikuwepo pale ndani, nini kilizungumziwa hususan pale ndani?
Yes.
Na je, Jubilee Asili ni jina la jengo ama ni chama kipya?
Jubilee Asili ni jina la jengo, sio chama. Sio chama. Unajua pale katika kikumbi cha ofisi ya Jubilee headquarters pale Pangani, hatuna nafasi, hatuna ruhusa ya kuingia pale.
Naam.
Pale imekuwa ni ofisi ya binafsi ya Raphael Tuju na Murathe.
Hey.
Kwa hivyo sisi hatuna hata mahali hata wabunge.
Naam.
Mara ya mwisho wabunge wengi walikuwa kule Jubilee ni wakati walikuwa na 2017, wakati walikuwa wanachukua certificate zao.
Naam.
Hapo ndio mara ya mwisho. Kwa hivyo tukasema sisi ni wabunge wa Jubilee, tuko zaidi ya 100 ambao tungependa kuwa na kongamano, tuwe tukikutana, tukijadiliana na tukipanga, kwa sababu unajua tuko na uchaguzi 2022 na sisi hatufichi.
Naam. Naam. Yes.
Sisi tuko na naibu wa rais William Ruto ambaye amejitokeza kwamba anagombea kiti cha urais, na hapo hatufichi na hatuna aibu na hatuna apology ya kumpa mtu yoyote.
Naam.
Kwa hivyo tumesema tufungue Jubilee Asili Center ili wabunge wa Jubilee wapate nafasi pahali wanaweza kwenda wajadiliane,
Mheshimiwa Caleb. Naam. Aha.
Tuzungumze mambo yetu, tukanywe chai, lakini chama chetu bado ni Jubilee. Rais ni Uhuru Kenyatta, naibu wake ni William Ruto.
Pengine
Hatujasema kwamba tunaunda chama.
Lakini ofisi ni yenu kama wanachama. Wewe ni naibu katibu mkuu, inakuwaje hauruhusiwi kuingia kule ndani? Ama ni katika guidelines za kupambana na corona, mheshimiwa?
Sasa 2017 hatukuwa na corona, 2018 hatukuwa na corona, 2019 hatukuwa na corona.
Naam.
2020 Januari hadi mwezi wa tatu hatukuwa na corona.
Kwani mmekosea nini ambayo mnakatazwa hata ku access ofisi?
Sielewi bana, labda wewe unieleze, kwa sababu mimi naona hakuna mtu ambaye amewahi kutuita kutuambia mawazo yangu ni haya na haya na tujadiliane, ili tutoe pia maoni yetu na tujadiliane, tuone kama tutamshawishi akubaliane na sisi ama atatushawishi tukubaliane na yeye.
Naam. Naam.
Sasa tunasikia tu kuna kitu ya BBI, kama hauko BBI hauko na sisi.
Naam.
Kuna kitu inaitwa handshake.
Naam.
Tumekuja sasa tuko na vitu zinaitwa ma coalition, sijui ni nini, ambazo hazina maana, hatuna haja nazo tukiwa Jubilee, kwa sababu tulifanya kampeni ya maana, tuliuza sera zetu, tukapata kura nyingi zaidi, tukaunda serikali.
Naam.
Wabunge wengi katika bunge ni wetu.
Naam.
Maseneta katika bunge la seneti ni wa Jubilee wengi.
Naam.
Katika kongamano la magavanas tuko na governors wengi Kenya mzima. Katika ma MCAs tuko na MCAs wengi katika counties, karibu county governments karibu 35 kati ya 47.
Naam.
Kwa hivyo hatuna haja na hii muungano ya vyama ndogo ndogo, vyama vya kikabila. Na mia wakati tuliunda azimio ya kuunda Jubilee, na hiyo ndio bado tunasimama naye, ndio tunasema tuunde ile, tufungue ile ofisi ya Jubilee asili.
Naam.
Ni kwamba tulisema tunataka kutoka katika hizi vyama vya kibinafsi, hizi vyama vya kikabila.
Naam.
Unakuta sasa chama kama kidogo kama KANU, kiongozi Mkale, katibu mkuu Mkale, mweka hazina Mkale, sijui sasa hiyo ni chama ya kitaifa itatupeleka wapi?
Naam. So ilikuwa mnataka kutoka katika eneo lile.
Sawa na CCM, sawa hata na hii Wiper.
Naam. Naam.
Ukiona tu Wiper ni chama cha Ukambani. Na wanaongea bila aibu. Sisi tunataka haki yetu ya Wakamba, sisi tunataka haki ya Wakenya.
Naam.
Ili wewe kama unatoka kabila ndogo, kabila ya Dorobo, na wewe ni kiongozi ambao Mwenyezi Mungu amekubariki, una mawazo mazuri, una ono nzuri ya kuendesha taifa la Kenya, unaweza simama kiti cha rais katika chama cha Jubilee na upate, sio kwa sababu kabila lako ni kubwa ama una fedha nyingi, lakini kwa sababu una sera na una maono nzuri katika Jamhuri ya Kenya.
Lakini nyinyi pia mmekuwa mkipigia upato sana kwamba, na mmesema kwamba naibu rais atakuwa kwenye debe aidha kupitia Jubilee au kama hana chama cha Jubilee. Pengine matamshi kama haya alikuwa mnasema mkizingatia nini na mkilenga nini?
Unajua dalili ya mvua ni mawingu.
Naam.
Na utakuwa mshenzi sana ukiona mawingu na unaacha umbrella unasema hakutanyesha, wacha niende tu bila mwavuli.
Umewaita washenzi mheshimiwa.
Nasema utakuwa mshenzi ukiona dalili ya mvua na utoke bila kubeba mwavuli.
Naam.
Kwa hivyo lazima ujipange. Siasa ni kujipanga, ndugu yangu.
So hivi mnajipanga kama upande wa naibu rais?
Sisi tunajipanga tukiwa Jubilee. Yeah. Kwa sababu Jubilee lazima itakuwa na candidate ya kiti cha urais.
Lakini
Lazima.
na mnaona ni nani ambaye atapewa?
Mimi na ukumbuke kwanza kabla sijajibu hiyo swali.
Naam.
Kumbuka naibu wa rais mwenyewe alisema katika mkutano mmoja kwamba si lazima iwe ni yeye ambaye atasimama katika kiti cha urais kwa chama cha Jubilee.
Naam. Naam.
Lakini tukifanya michujo ya chama cha Jubilee, yeye ataunga mkono atakaye mshinda katika hiyo mchujo na atabaki kwa chama cha Jubilee.
Naam.
Na mimi advice yangu kwa hawa ambao wanaacha machama zao, wamekuwa sasa watoto ambao wamekuwa sijui adopted kwa Kiswahili ni kusema nini?
Ambao wamechukuliwa tu ama
Wamechukuliwa na Jubilee kwa mlango ya nyuma. Oh, sasa unakuta watu wa ODM ndio wanaongea mambo ya Jubilee zaidi kutuliko sisi watu ya Jubilee. Unakuta watu wa Wiper ndio wanataka kuongea mambo ya Jubilee zaidi kuliko sisi.
Naam.
Mimi nawaambia siku zinaenda, wapange nyumba yao, sisi tupange yetu.
Lakini mheshimiwa, unajikanganya kwa sababu unasema unataka chama ambacho kinaangalia Wakenya kwa ujumla. Hivi ni vyama vidogo vidogo ambavyo vinakuja kuungana katika Jubilee angalau iwe na sura Kenya. Mbona mnawakataa Kuingia pale yani.
Jubilee iko na sura ya Kenya. Yale tunataka ni demokrasia ambayo tutakubaliana kwamba tunaweza kuwa kwa chama kimoja sisi zote.
Naam.
Ndio maana unajua Jubilee wakati tuliunda tulivunja vyama karibu 10 na kitu.
Naam.
Vilivunjwa vyama 10 na kitu vilivunjiliwa, bali wote wakasema wameachana na vyama zao ndogo ndogo wakaingia katika chama cha Jubilee. Kwa hivyo hivyo ndio tunataka, sio uje na chama alafu uko hapa unasema niko na kachama changu na lazima nisikizwe na nini. Tunataka tuwe zote katika chama kimoja. Hapo ndio tutamaliza mambo ya ukabila.
So akiingia kwenye chama chenu hamna wasiwasi, lakini wasije kutatiza.
Wasije na vyama vyao, waachane na vyama vyao, waseme sasa tumeingia Jubilee, hii chama chetu tumeikunja vile wale wengine walivunja vyama vyao.
Naam.
Zote tuwe katika chama kimoja.
Ilikuwa mmesema mwendi wewe, Kimani Ngunjiri, Oscar Sudi, mlikuwa mmesema kwamba mtaenda kwenye mkutano, Didmus Barasa pia. Wewe lakini sio mbadilisho kwamba unaenda mkutanoni. Hao wengine labda umeongea nao wanakuja kwenye mkutano.
Well, sijaongea na wao na hatukuwa na maongeo ambayo tulikubaliana ati tusiende. Kila mtu alikuwa anaongea kibinafsi.
Naam.
Kama unajua Oscar Sudi nasikia alikuwa akiongea akiwa na Nakuru, akiwa njiani akija Nairobi, na yeye ana uhuru ya uamuzi wake kufanya uamuzi wake yeye mwenyewe.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa na shughuli zingine, lakini nitaingia mkutanoni baadaye, nitaenda shughuli zangu.
Yale ambayo tunasikia sasa hivi ni kwamba huenda ukapoteza kiti chako cha naibu katibu mkuu, Duale pia huenda akapoteza kiti na wengine kama wabunge kama 12 ambao pia wanaweza kupoteza nyadhifa zao kwenye chama. Pengine umesikia masuala kama haya na hizi habari mtazipokea vipi?
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, bora nimetolewa, sio kwa sababu nimeshindwa na kazi, sio kwa sababu nimepora mali ya chama, na sio kwa sababu nimeenda chama kingine.
Naam.
Nimetolewa tu kwa sababu mimi sio mtu wa kuambiwa na nikubali. Mimi ni mtu wa kuambiwa, alafu tuketi chini tujadiliane, nikushauri unishauri, tukubaliane. Lakini watu hawataki watu ambao wanataka kuuliza swali. Wanataka mtu tu akiambiwa, wale wazungu kwa kimombo tunawaita yes men. Wakiambiwa tu jump, wanasema tu how high, not why.
Naam.
Mimi, if you tell me to jump, I will ask you why. What is the benefit to the people of Soy? What is the benefit to the people of Kenya? Why are we doing this?
Naam.
So we are in a position whereby watu hawataki watu wenye kuuliza maswali. Kwa hivyo kama ninatolewa kwa sababu ya hayo, mimi sina ubaya kabisa. Nitakubali kutoka na nitatoka tena haraka.
Hautachukua hatua yoyote kwenda mahakamani ama kuchukua hatua labda?
Sitachukua hatua yoyote kwenda mahakamani.
Unadhani kwamba Jubilee inafuata sheria katika kutekeleza masuala mabadiliko katika kamati za bunge na pia kwenye chama chenyewe?
Mimi ni Jubilee waliacha kufuata sheria, na hiyo ndio inastaajabisha sana kwamba chama kinachotawala ndicho kinachoongoza katika kuvunja sheria na kutotii amri za mahakamani.
Naam. Naam.
Na ni jambo la kushtusha sana kwamba tuko na watu ambao wao ndio walipata kura nyingi, wangekuwa sasa wanaongea kwa sauti ya Wakenya kupinga mambo mengine ambayo yanafanyika katika serikali, lakini sasa ndio wao katika serikali.
Naam. Sasa nikuulize.
Waliacha kazi yao ya upinzani, wao ndio wanaongea sasa kutetea serikali, kwa sababu katika sheria na katiba rais hana ruksa kukataa kuapisha hawa majaji 41.
Naam. Naam.
Katika jopo ile ya kufanyia hao interview na upelelezi walifanya kila kitu, NSIS wakatoa report zote, rais akapewa majina ya majaji 41.
Naam. Naam.
Sasa imefikia karibu mwaka mmoja, mahakama inaenda polepole, wananchi hawapati haki, wafanyabiashara nani, kila mtu, makesi zimerundika kule mahakamani kwa sababu rais amekataa kuapisha majaji 41.
Naam.
Na hapo sasa ndio tungekuwa tukizungumza, lakini nani atazungumza kwa niaba ya Kenya? Wewe ukiwa Jubilee ukizungumza wanasema unamhasi rais. Yule wa upinzani ndio anaongea zaidi, wanataka kutuambia jinsi ya kukaa katika Jubilee. So imekuwa ni shida mwananchi wa kawaida. Haki katika Jamhuri ya Kenya ni haki ya kidemokrasia imezorota sana.
Hakuna. Pengine Mheshimiwa Caleb, unaongea vizuri sana kwamba ni uongozi ambao haufuati sheria. Chama chenyewe pia haufuati sheria za mahakama na pia yale maagizo. Na unataka watu waingie katika hicho chama na nyinyi bado mnang'ang'ana kwenye hicho chama na bado kinavunja sheria. Mbona double standards mheshimiwa? Si basi mtoke muunde chama chenu kama hakifuati sheria?
Unajua Kitu kimoja lazima ujue kwamba hali ya uchumi yetu kwa sasa, lazima ufikirie mambo mengine, kwa sababu tungekuwa tumewaza wabunge 100 tutoke na tuseme twende uchaguzi.
Naam.
Unajua wabunge 100 wakitoka katika bunge, hiyo ni kama general election.
Naam.
Je, uchumi ya Kenya kwa sasa na hii COVID-19 itastahimili hiyo? Haitastahimili. Kwa hivyo saa zingine ni you are better off kuvumilia hizi miaka miwili imebaki, tuvumilie tu yale ambayo yatatokezea yatokezee, lakini tuvumilie na tuambie wananchi tushikilie imani ya Mwenyezi Mungu na umoja wetu, na kwa muda sio mrefu tutakuwa na barabara ambayo tutatembea wote pamoja.
Naam. Mkenya bana kusikia asubuhi ya leo mheshimiwa, ni Mkenya ambaye alichagua Jubilee, alirauka saa 10 akapiga 10 na 15 tena.
Yes. Yes.
Na nakusikiza asubuhi ya leo.
Kabisa.
Ni nani ambaye ndio kizungumkuti katika kichi chama katika Jubilee ambapo kuna kuwa na changamoto nyingi sana hivyo, ambapo mpaka ofisi hamruhusiwi kuweza kuingia? Pengine ni nani huyu ambaye ni mtu mmoja ambaye anawathwart nyinyi juhudi zenu kama wanachama wa Jubilee?
Unajua kizungumkuti katika chama cha Jubilee huwezi kumlaumu mtu mmoja.
Ni nani na nani?
Unalaumu tu ukosefu wa kujadiliana, ukosefu wa kuzungumza. Unajua wakati tulikuwa tunaomba kura, my friend, Mia, tulikuwa tunaketi chini tunapanga, tutaenda mkutano hivi, maneno ambayo tutaenda kusema ni hivi, sera zetu ni hizi, tutaanza mkutano saa ngapi, nani na nani wataongea, kwa sababu hatuwezi kuongea wote.
Naam.
Tulikuwa tukiwa kama familia tukipanga hayo maneno, lakini kwa sasa tangu tuingie serikalini watu kila mtu ameanza kujipanga kivyake, na ndipo unaona tuko na shida tulionayo saa hizi. Kwa hivyo shida iliyo katika Jubilee ni watu waheshimu demokrasia. Katibu mkuu wa chama aheshimu demokrasia. Naibu mwenyekiti wa chama aheshimu demokrasia. Kiongozi rais, kiongozi wetu ambaye tunampenda, ambaye tulimpigia kura, tulirauka asubuhi, aheshimu sheria na aheshimu katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Naam. Naam.
Na hii maneno tunasema oh, tunataka kubadilisha katiba nini, tusije tukafanya iwe ni lazima. Wananchi wao wapewe uamuzi wa mwisho.
Mheshimiwa Caleb, aliyekuwa mwenyekiti wa chama Murathe aliondoka, alijiuzulu, sio?
Yes.
Ningependa kuuliza kama
Kwa mdomo. Alijiuzulu kwa mdomo. Unajua kujiuzulu mia ni kuandika barua.
Naam. Ehe.
Unaandika barua kwa msajili wa vyama kwamba nimejiuzulu.
Naam. Naam.
Murathe hakuandika barua.
So ye bado ana wadhifa kwenye chama cha Jubilee.
Yes, ako nayo.
Ye ni nani kwenye chama cha Jubilee sasa hivi tunavyoongea?
Yeye ni naibu mwenyekiti.
Kwa hivyo akiongea anaongea kwa niaba ya chama.
Yes, akiongea anaongea kwa niaba ya chama.
Mbona akiongea huwa mnatishika na kuanza kupanic sana kama wabunge ambao kwa mrengo?
Hatupanic. Murathe hawezi kutisha wowote katika wabunge. Yeye kwanza hajachaguliwa na mtu.
Naam.
Na kama wanataka kujua, si waitishe uchaguzi ya chama cha Jubilee kesho.
Mbona huwa kama wanawatia tumbo joto wabunge ambao mko mrengo wa naibu rais?
Mimi hanitii tumbo joto. Sijui nani umesikia amemtia tumbo joto. Mimi hanitii tumbo joto hata kidogo.
And you respect him as your chairman.
Murathe is my friend. Murathe is my friend. Yeah.
Kwa hivyo heshima zake unampatia.
But I don't agree with the way he does his things. Sikubaliani na yeye jinsi anavyoendesha mambo. Jinsi matamshi yake hata hayanifurahishi hata kidogo.
Kwa hivyo ndio mojawapo watu ambao wanadidimiza juhudi za Jubilee.
Hebu rudia tena, unasema?
Yeye ndio mojawapo ya watu ambao wanadidimiza juhudi za chama cha Jubilee na kuzambaratisha chama.
Sana. Hata matamshi aliyosema juzi kwamba ukikosa kuja mkutano utakiona, nafikiri imefanya wabunge wengi zaidi wasije mkutano, kwa sababu wanasema huyu ni nani anatusomea? Anatusomea kama nani?
Kwa hivyo wanangoja kuoneshwa chenye amesema wataona.
Yeah, na mbunge ambaye ule aliteuliwa ndio unaweza kumtishatisha vile tuliona wale wabunge wa seneti, kina dada zetu walitishiwa ili waende wapige kura kutoa Murkomen na kutoa Susan Kihika.
Naam. Naam.
Lakini mimi ambaye nimechaguliwa, nguvu yangu ni watu ya Soy, wao ndio wanaweza kunitoa kwa kiti na Mwenyezi Mungu, hawa tu.
Naam. Mheshimiwa, tukiangalia uhusiano wa naibu rais na rais, wakati wa kampeni ulikuwa uko juu sana, watu wakaita bromance, wakawa wanafanya kazi pamoja mpaka kuvaa nguo za sare, sio? Sasa hivi tukiangalia Kidogo kuna utengamano, na sisi kama watu wazima tunasoma, tunaona, kama waandishi habari pia tunaona. Na tukiangalia hatuoni kama ni kampeni za mapema, lakini tunaona kama ni kitu personal vile. Pengine wewe kama Caleb, na hii nakuuliza kama mtu binafsi, wewe unaona huu utangamano ama utengano wa rais na naibu wake ni personal ama ni kampeni tu za mapema?
Well, kusema ukweli uhusiano yao sio nzuri.
Naam.
Kwa yale mambo ambayo tunaona yakitendeka.
Naam.
Lakini ningependa kusema tu ni mambo ya 2022. Ni mambo ya kisiasa. Kwa maoni yangu binafsi mimi huona kama kuna watu ambao wanataka kuwa na rais ambaye atakuwa akitumika ama atakuwa ni yes man kama vile nimesema hapo awali.
Naam.
Na mimi huona naibu wa rais ni mtu ambaye ana wazo yake mwenyewe, ana maono ambayo vile angependa Jamhuri ya Kenya iendeshwe, na labda wengine hawafurahii ule msimamo wake wa kibinafsi, vile anaendesha mambo.
Naam.
So ni mambo tu ya siasa ya 2022, lakini kama nikiulizwa, mimi sioni kama naibu wa rais amekosea rais ama amefanya jambo lolote ambao linafanya uhusiano yao kuharibika.
Kwa hivyo unaona tu ni kampeni za mapema.
Ni campaign tu, ni mambo tu ya siasa. Tusidanganywe hapo, ni mambo ya siasa tu.
Pengine baada ya mkutano wa leo, endapo mutatolewa na wale wengine wadhifa wote watanyang'anywa, mutarudi kwenye jengo la Jubilee Asili kudiscuss ama mtaendelea na shughuli zenu?
Jengo la Jubilee Asili ni ofisi yetu. Vile tunalipia 10,000 kila mwezi kwa ile jengo la Jubilee iliyo Pangani, pia sisi wabunge tunalipia pia hii ofisi ili tuwe na mahali pa kuketi na kujadiliana, kwa sababu nimekuambia siasa ni kujipanga.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tutaangalia yale maneno ambayo yatatokezea. Mengi ni mambo ambayo wazi umeweka magazetini, Mheshimiwa Duale atatolewa na fulani na wengine watapewa ili zile nyadhifa zilinyang'anywa kina Ichung'wah na nini, na ni sawa, kwa sababu kama wanaona vile Ichung'wah na wengine walitenda kazi haikufaa na wamesema wataweka wengine katika hizo nyadhifa, ni sawa kabisa.
Naam.
Sisi tutakuwa hapo, tutakuwa Wakenya wanaangalia na kazi itaonekana, nani alikuwa akifanya kazi, nani hakuwa anafanya kazi.
Kwa hivyo mko tayari kwa uamuzi wowote na pia mtarudi kwenye drawing board kwenye Jubilee Asili House pale.
Sisi tuko tayari kwa mambo yoyote, my friend, na hatutishiki.
So kwa mfano ifike mwaka 2022 Ruto anyimwe tikiti ya Jubilee. Pengine mnasema mnajipanga sasa hivi. Je, mmejipanga kwa matokeo kama haya ambayo yatatokea hapo mbele?
Sioni akinyimwa tikiti ya Jubilee
Una hakika atapata tikiti hiyo?
kwa sababu sioni mwenye atamshinda katika mchujo wa chama cha Jubilee. Tukianza kufanya mchujo wa kidemokrasia, sioni atakayemshinda.
Na
Lakini hiyo ni daraja ambayo iko mbali sana, wacha tuvuke tufike kwenye huo mto alafu tuone vile kuliko.
nikimalizia malizia, mheshimiwa, turudi kwako Soy kule.
Yes.
Kumekuwa na mauaji katika kipindi cha miezi miwili, kumekuwa na mauaji manne.
Naam.
Especially kuna mmoja ambaye ilitokea, msichana mwenye umri wa miaka 15 aliuawa. Polisi pia pale maeneo ya Moi's Bridge inasemekana kwamba ni walikuja kwenye scene of crime, lakini kazi yao ni kuchukua tu pesa kutoka kwa chang'aa brewers ama wale wa kuuza chang'aa, na kuna usalama ambao wanaweka pale. Pengine kwamba masuala kama haya yamekuja kwako, pengine kama mbunge umechukua hatua gani kuweza kuwashua watu wa Soy kwamba usalama wao upo?
Well, tumechukua hatua. Kwanza hapo jana juzi tumeongea na County Commissioner na tumesema kwamba tutapanga, nitakuwa kule Eldoret wiki hii nitakutana na County Commissioner na tunapanga ili tuende kule Moi's Bridge tujadiliane na wananchi, tujue tutafanya namna gani ili tupate suluhu ya hii maneno. Kusema kweli, usalama umezorota sana na si vyema kila wakati kwamba watoto wanatoweka na kisha wanapatikana kama wameoa.
Naam.
Ya kustajabisha sana ni huyu mtoto ambaye amepatikana juzi, ambaye atazikwa kesho kutwa.
Naam.
Ni kwamba mamake alimtafuta, akapiga ripoti polisi, akapata ile inaitwa OB number.
Naam. Naam.
Usiku wakati wa kafi ile ya saa 1 usiku akapigiwa simu Akaambiwa kuna mtoto ameonekana hapa, kuja uangalie kama ni wako.
Naam.
Alipotoka kwa nyumba akashikwa na polisi, ati umevunja curfew, akawekwa, akalala katika sel.
Naam.
Huyo mama amepitia machungu sana, na nitapitia kumtembelea familia yake. Jana tulikuwa na mchango ya kusaidia na tuliungana na viongozi wengine, na hayo maneno ya usalama katika Moi's Bridge lazima tujadiliane na tuone kwamba wananchi wamebaki na usalama.
Shukuru sana mheshimiwa, na ningependa kuuliza swali la mwisho. Wewe ni Mkristo, najua unapenda Mungu sana na najua hudanganyi mheshimiwa.
Yes. Yes. Yes.
Nataka uniambie ukweli. Jubilee Asili ni jengo ama ni chama? Kwa sababu in the next few days unaweza kuwa inatokea kwamba utudanganye. Jubilee Asili ni jengo ama ni chama mheshimiwa? Naomba uniambie ukweli.
Mimi nakwambia, nimekuwa, mbona uniamini?
Ndio nimekuuliza swali la mwisho, niambie mheshimiwa.
Unajua umeniamini kwanza ndio ukawaza kunipigia simu nizungumze katika radio.
Bila shaka, bila shaka.
Mimi nakwambia Jubilee Asili Center ni jina la ofisi.
Shukran sana mheshimiwa Caleb Kositany, mbunge wa Soy ambaye anaelekea.
Asante bro.
Umefika karibu na KCM bado?
Niko hapa bunge, nimesimama bunge nimalize kujadiliana na wewe ndio niende na miguu.
Tutakupigia simu baadaye uniambie kumeendaje mheshimiwa.
Sawa brother.
Asante sana. Amekuwa mbunge wa Soy Caleb Kipkemei Kositany.
Asante. Haya.
Umemsikia alivyosema maoni yake, sema kwamba bwana, sisi chama Jubilee kinavunja sheria mwanzo mwisho. Tunanyimwa hata kuingia katika ofisi ambayo tunalipia 10,000 every month ili walipe rent. Ndiposa wakaamua waende watafute mahali na ilo jengo kaliita Jubilee Asili. Amekataa katakata mpaka anaambia kama simwamini, mbona nimempatia muda wa kuongea nasi. Anasema Jubilee Asili sio chama bali ni jengo tu.